KMC chochote kuhusiana na mchezo wa kesho.
Asanteni kwanza ndugu wanahabari, habarini za saizi, na wasalimu kwa jina la KMC, na wote tuseme tunaanzia pale tulipoishia. Kesho tunakwenda kwenye mechi yetu muhimu sana, na ni mechi ambayo tutakuwa ugenini. Tunakwenda kucheza na Simba, ni timu nzuri, lakini kwa bahati mbaya mechi ya kesho itakuwa na ugumu sana kwa sababu moja ya ugumu ni kwa sababu sasa hivi ukiuliza Simba mnatafuta nini kwenye ligi, ndio hii ya sasa hivi walokuja nakwambia ni special kwa ajili ya kwenda kumwaga mchezaji wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajua hakikuwepo, ila kwa sababu wanajua kabisa kwamba msimu huu hawapo kwenye ubingwa, hawapo kwenye kitu chochote. Kwa hiyo ni lazima waje at least na tukio ambalo litawaface mashabiki zao kwa ajili ya kuja uwanjani. Mechi ya Mbeya City nilikuwepo, hakukuwa na watu kwa sababu walishakata tamaa. Yaani mashabiki zao ni watu ambao wana moyo mwepesi. Unajua ule utambi wa koroboi ule ndio mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ni lazima waje na ajenda, kwa sababu sisi KMC sisi bado hatujamaliza ligi. Yaani tuna mechi 4 zimebakia mpaka sasa hivi. Tuna mechi na Simba, tuna mechi na Mbeya Kwanza, Biashara na Dodoma. Kwa hiyo sisi bado tupo kwenye ligi hii ya NBC na tuna kitu ambacho tunakitafuta. Tunachokitafuta ni kuhakikisha kwamba michezo yetu tunakwenda kufanya vizuri na mwisho wa siku tumalize katika nafasi nzuri. Hatushuki daraja mashabiki wa KMC, na wala hatutocheza playoff. Kocha mkuu Thierry Hitimana ni kocha mzuri na ni kocha bora, ni kocha ambaye anajua vizuri nini ambacho amekifuata KMC kwa kushirikiana na benchi lake la ufundi. Ukija kwa viongozi wetu, mkurugenzi wetu Bi Hanifa, Mheshimiwa Mstahiki Meya, mwenyekiti wa bodi Songoro Mnyonge, mwenyekiti wa timu Mheshimiwa Heri Misinga, ni watu ambao wapo kwenye timu. Hauwezi ukawakuta wanazula kwenye mitandao sasa hivi. Ajenda ya KMC sisi ni kumaliza ligi, kufanya vizuri kwenye michezo. Lakini hauwezi kukuta KMC sasa hivi tukakuletea ajenda nyingine yoyote, sio ya kumwaga nani, sio ya kufanya kitu gani. Kwetu hauwezi ukaikuta. Kwa hiyo mimi nisisitize mashabiki wa KMC, kesho tutakuwa ugenini kikanuni, lakini tutakuwa nyumbani kimchezo, yani namna ambavyo tutacheza. Anatengeneza bibu za rejea kwamba tulifungwa goli 4. Yes, tulifungwa goli 4 kule Ali Hassan Mwinyi Tabora. Lakini ile ilikuwa ni Tabora, na kesho tunakwenda kucheza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo msisite, yani na wala hata msishtuke. Sasa hivi hakuna kitu chochote ambacho Simba wanaweza wakaja nacho tofauti na hiyo ajenda ya kuaga mchezaji. Nadhani mechi itakayokuja kama watacheza nyumbani watakuja na ajenda nyingine, watakuja na ajenda nyingine. Lakini sisi KMC tusimame kwenye ajenda yetu ya kesho kuja kuwaonyesha mashabiki pira spana, pira kodi, pira mapato. Tuwaonyeshe Watanzania kwamba sisi ndio manispaa ya Kinondoni, sisi ndio Kino Boys, na sisi hapo kesho ndio watu wanakwenda kusema kabisa kwamba hii KMC kama ameanza mtacheza championship, hatutacheza. Wao kwa bahati mbaya hawatocheza, lakini sijajua, sitaki kuwatabiria sana wasije wakaanza kuniandamaini sasa wakaacha ajenda ya kumtambulisha mchezaji wakaanza na ajenda msemaji wa KMC katuambia hivi na hivi. Lakini kwa leo niishie hapo. Kikubwa na cha zaidi, kesho tuje kuwasupport wachezaji wetu kwa ajili ya manispaa yetu ya Kinondoni, kwa ajili ya manufaa yetu sisi kama KMC. Asanteni sana.
Wazungumza na mashabiki KMC lakini hujawaalika wa Simba au wa Simba utakiwaje?
Mashabiki wa Simba naweza nikamwambia kwamba kwa sababu kwanza wana pressure. Unajua unapokwenda uwanjani kutazama timu yako, alafu unajua kabisa kwamba hakuna tunachokitafuta katika msimu huu, zaidi tunakwenda kukamilisha ratiba. Obviously lazima utakuwa na moyo mgumu. Ndio maana nimesema kwamba wana moyo ambao yani kama ule utambi wa koroboi, nadhani kuna watu ambao waliwahi kutumia. Sasa yani nafsi zao saizi ziko namna ile. Sasa sina cha kuambia zaidi kwamba muwe wakakamavu. Yani sio lazima kila msimu sijui eti nyinyi ndio mchukue, si ndio mfanye nini. Lazima mjifunze kupata na kukosa. Timu yako waige KMC. KMC kuna wakati sisi tunakuwa hatuna matokeo mazuri, lakini hata mtu mmoja huwezi ukaacha au ukamuona kwamba eti haisapoti timu. Anaisapoti weza tumepata matokeo ama hatujapata. Kwa hiyo mimi niwaambie waige mashabiki wa KMC. Mashabiki wa KMC ni wasomi, ni educated. Yaani ni watu ambao wanajua kwamba kwenye mpira leo kuna kupoteza, kesho kuna kufanya hivi. Yaani huwa hawajajiandaa kwamba kila siku tutakuwa na shangwe. Lakini pia kitu kingine ambacho nawaambia, wajaribu pia kuwa na elimu kidogo. Mimi nadhani kuna haja ya kumshauri au nitazungumza au nitajaribu kumwambia DMO wetu pale Kinondoni, Laiza, kwamba tufanye mpango kwamba kwa sababu hawa tushajua wana shida kitu fulani, Tuandae hata chanjo kwa ajili ya kuwarudisha kwenye ile hali yao ya kawaida ili waweze kuja.
Asante Christina. Christina amejaribu
Sasa lakini umenipa nafasi ya kuambia mashabiki.
kuzungumzia suala la mashabiki wa Simba waige mashabiki wa KMC ambao wana moyo wa kuendelea kujitokeza viwanjani.
Umenipa nafasi ya kuambia mashabiki wa Simba, sijamaliza.